Mjukuu wa Bibi Nesi. Cheke baby, come to my bedroom, niko na mkuki na mbele nishaupaka sumu, njoo nikuchumchum, nikuzumzum, umekalia mila kwa nyuma, umefumuka fum, haha, asa uwe mwendo ndo noma, nachagua mkoa Singida Dodoma, nipite njia gani? Sodoma Gomora, nashindwa kupumua, ndo mafua corona. Ukopeshi unavyolipa kwa riba, njoo Tanga nikupe siri ya kisu cha ngariba. Mama we ni shida na chuchu ni mwiba, come to my bedroom kiduchu ntashiba. Kona kona za nini mazigi zaga, njoo tucheze ile michezo kachili saga, nimechili mwamba kichwani Korogwe finest. Cheke. Yeah. Sicheki na kima nikiwa shamba, jembe Ulaya, Bakari Malima nikiwa pamba, hawachoki kusimama mistari nikiwa panga, kama pokezi ya Tuisila Kisinda akija Yanga, mini mwamba, chogonge Titanike na upinduke, mini namba, nilipotoka muulize Duke, wanangoja nikizama ndo waibuke, nimekuja mimi mloomba langa kileo afufuke, usishtuke najitengeneza mimi mwenyewe, naweza fanya paka muuza pweza achu na mkewe, auhitaji chuo kikuu nielewe, wanawake akili za kuku ndo maana wanategeka na mchele, wafanya biashara hasara wapendagi.
Yes, sir.
Kabla hujaanzisha mahusiano andaa kwanza mtaji. Unataka kufuga nyoka, ushandaa unga na maji, usihangaike kutafuta tofauti ya msuba na bangi, ni dhambi. Yeah.
Oh yeah.
Let's go.
Yeah.
Yeah. Yeah, check it. Yeah. Sasa ni nyuti ili iweje? Ndo kwanza naongeza mwendo na saluti na kaza buti la jeje. Mnaowabeba wanachana kibwege, yani wote kangamoko, alafu mi ndo Maulidi Kitenge, yani mshedede, ndevu na msuli kama pangani, demu wako mzuri la pasi za nyuma, beki gani nikivunda sina ubani mani. Kozi mi ni mbaya ila kiatu changu dawa kama bani, yani unakataa unapima nusunusu. Kwetu pwani la siwazi kolabo na mzee Yusufu, na tafsiri maandishi wananiita MC Lufufu. Kibato na mimi ukishinda kachinje kuku, flosha tashata kaka shata za Pemba wanadata chupi wanaifanya kilemba. MC wako mkali unayempenda neza mpiga panchi ukamwona kama Awilo Longomba eh?
That's Bosho, okay? That's Bosho kwenye ku freestyle au sio?
Yeah.
Na tulikuwa tukipiga naye stories mbili tatu kupitia SamMisago TV. Ameongea mengi sana, mziki mpya uko kwenye YouTube channel yake, moja kati ya wasanii wa rap ambao pia anaendesha YouTube channel yake. Tumeona ulifanya kama freestyle fulani hivi kwenye beat ya Bedroom ya Harmonize, lakini sio hilo tu, kata pia ya Ommy Dimpoz na tukaona pia impact yake.
Yeah. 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 Yeah, sana.
Yes Bana ya Khaligraph ambao pia rappers wengi waliweza kuifanya.
Yeah. Yeah.
Zimeufikisha wapi muziki wa Bosho? Impact ilikuwa ni ipi?
Impact ni kubwa.
Yeah.
Kwa mfano hata ilivyotoka ile Bedroom ya Harmonize ile remix, nilipokea comment nyingi sana Twitter kwamba watu wanasema da mwanangu, labda machizi tu amekubania lakini verse wako ilibidi ukae humu.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Yaani inawezekana nilikuwa nimeandika verse kali kuliko, lakini hata wakati nafanya ile cover sikuwa nafikiria eti kwamba mimi nafanya hii siku ili nipate collab kwenye remix. Nope. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu ulikuwa ni wimbo mzuri, watu walikuwa wanafanya kama challenge na mimi ni rapper.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa kama ni challenge na watu ni challenge ya rap, mimi naweza kufanya hii. Sinatafuta competition ili uwe bora lazima ujipime na walio bora.
Yeah, sure.
Unaweza kuwa unajiona mkali lakini kumbe unakaa na wajinga wenzio ndo wanakutia hizo ndimu, unajiona wewe ni mkali. Kwa hiyo lazima ukae na watu bora.
Mkubwa na nini?
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama challenge pia kwa ajili ya mimi mwenyewe kujipima namna gani ambavyo. Kwa hiyo impact imekuwa ni kubwa pia kutokana na zile zile, kwa sababu Harmonize labda naye aliposti, Ommy Dimpoz naye aliposti, Kali aliweka kwenye Insta story.
Yeah. Aliposti, sure. Yeah.
Kwa hiyo watu wameona, wana fan base kubwa. Kwa hiyo nimeongeza kitu, unajua haikupita tu bure bure.
Yeah.
Yani nimeongeza kitu.
Sawa, mastaa wamekupitisha, naona wako positive sana na wewe, lakini pia media zinatoa nafasi kubwa sana kwa Bosho kuweza kuzungumza muziki kwa namna ya kitofauti.
Yep.
Lakini linapokuja swala la muziki wako tunashindwa kuona vile, yani ile support kubwa ambayo inaonekana hapa inamkubali Bosho na nini, sio vile kama ambavyo rotation ya muziki ambavyo inazunguka.
Mimi nafeli, yani kitu ambacho nafeli kwa sehemu kubwa,
Yeah.
video.
Oh yeah.
Mimi sina video yoyote kubwa man. Yani mi video kama unaona ni freestyle tu zile na bajaji, hiyo ndo nilitoa.
Yeah.
Na hata ukiangalia nayo haiko na budget kubwa, ni video tu ya Uswahilini. Yani mimi nafeli sana ni kwenye video. Kwa sababu kidogo game imebadilika nowadays. Watu wanapenda kuona kuliko kusikiliza. Kuna machizi wanaiti kwa sababu wana video kali, sio kwamba wana ngoma kali.
Oh yeah.
Mimi na ngoma kali Toa Shavu featuring J Melody, bonge la ngoma.
Yeah, Melody, yeah.
Yaani kama chupa linakuwa la dunia tunaondoka. Mambo Mtibwa featuring Jinako na Nchakali, bonge la ngoma.
Na Nchakali, yeah.
Tofauti featuring Gosby, bonge la ngoma.
Gosby.
Tunapofeli ni hapo. Media, kwa mfano radio zinanipa support kwa sababu mimi siko na, kama hivyo nakwambia, siko na official management.
Yeah, sure.
Kwa hata wimbo wangu unaposikia redioni nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Umefika huko.
Unajua nao kwa upo. Kwa hiyo kwa namna yao wanaweza siwezi kumlaumu mtu yoyote kwamba eti fulani apige wimbo wangu au fulani namna gani. Wananisupport kwa namna yao. Ila mimi sehemu kubwa ambayo nafeli ni hapo. Game imebadilika. Yaani tukatae tukubali. Game kuna vitu ambavyo ili uwe mtu fulani, uwe mtu mkubwa, lazima kuna vitu vifanye.
Mbali na video tunaweza tukamtegemea pia Bosho akisoftika kidogo kama ambavyo tunaona kina Country Boy na wengine ili kuweza kuifanya biashara ya muziki vizuri sasa.
Bro, mimi naweza kufanya kila kitu. Ukinisikiliza vizuri, Toa Shavu nimerap tofauti.
Yeah.
Ukinisikiliza kwenye Toa Shavu, ukija ukinisikiliza kwenye Gift Freestyle namba 2, ukija kunisikiliza kwenye Mambo Mtibwa, ukija kunisikiliza kwenye Bedroom Challenge, ukija kunisikiliza kwenye Kata na flow tofauti, kwenye beat tofauti.
Yeah.
Kama vile kwenye Kata nimerap yani kali. Kwa hiyo naweza kufanya kila kitu, unajua. Naweza kufanya kila kitu, naweza kufanya, naweza kutrap, naweza kukapuka, naweza ku maboom bap, naweza kufanya kila kitu.
Yeah.
Yep. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tunaweza tukakaa na tukatengeneza biashara. Sababu mimi sasa hivi watu nawaaminisha watu kwamba mimi ni mkali kwenye rap. Nitakuja nitapiga mkapuka mmoja mkali kama wa darasa. Hata nikiutoa kama audio still nitachekesha tu watu.
Yeah. Nataka kuona video.
Yaani kwa game ilivyokuwa nitachekesha tu watu. Watu wanataka kuona. Yaani Mgoma ni mkali lakini huyu nani? Kama mimi jana kuna mshikaji anaitwa Cutting Master wananyoa hivi.
Yeah.
Alipost clip yangu, kuna madada walikuwa wanacheza. Akaeka soundtrack ya wimbo wangu unaitwa Toa Shavu. Kanasoma comment, mtu anauliza wimbo wa nani huu? Ah, wimbo umeshatoka tangu miezi minne iliyopita. Nikamwambia yani habari bado haijawafikia watu wengi.
Bado kabisa, yeah, sure.
Unajua ile.
Yeah.
Kwa ikabidi nimtumie kwamba wewe nikam DM nimemtumia mpaka link ili tuzidi kwenda, unajua. Kwa hiyo naamini mtu anaweza kaa ananifahamu, ameshasikia wimbo lakini hanijui. Mtu asikia tu Bosho Bosho anijui.
Tunaziona, tumeonaga kwenye Bongo Flava watu wanafanyaga collab kama kusogea mahali fulani na wasanii wakubwa, lakini kwenye game ya rap hatuzioni hizo. Labda siku moja Bosho na Alikiba, siku moja Bosho na Diamond Platnumz.
Yeah, na wish
Hatuzioni hizo yani kuna
ni connection my brother.
Okay.
Hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri, hakuna mtu, yani tukubali tukatae, yani jamaa wana fan base kubwa ndani na nje ya nchi pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi wa rap ambao ndo kama hivi inabidi tutengeneze hizo njia na sisi tuweze kufika huko, kwa sababu tunakuwa hatuko mention kwenye hayo matuzo manini, unajua. Kwa hiyo lazima tujichanganye tufanye kitu kizuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi naamini tutafika huko kama kina Country Boy wamefika kusainiwa Makonde Gang mawapi.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri, ni hatua nzuri. Game ya rap inaenda sehemu fulani hivi.
Okay.
Yeah, tofauti na ambavyo ilikuwa.
Sawa, tulikuwa na Bosho na asante sana kwa kufika kwenye studio za Misago TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana mwanangu bwana, sijamrusha Azizi Shengwatu.
Azizi, umekuwa kwenye mishemishe naye sana huyu.
Yaani mwanangu, ni mwanangu, ni mwanangu ambaye nipo naye, ni mwanangu tumesoma wote Tanga.
Oh yeah. Anaelewa harakati.
Yaani ni machizi ambao mimi tangu siitwi Bosho Ninja kwamba we mkali, we noma, tangu mimi sio Bosho.
Okay.
Kwa hiyo machizi yuko ndio maana anytime tuko wote nini, yeah.
Yuko real sana. Okay, nashukuru sana bro.